Kwanza natoa pongezi kwa wanawake kwa kutuletea bonge la picha linakwenda kwa jina la The Woman King. The Woman King ni bonge la picha ambalo limeanzishwa na wanawake kutokea West Africa. Lakini pia leo hii katika movie review ambayo leo hii nitakwenda kukuelezea visa mbalimbali vilivyotokea ndani ya picha ambalo linakwenda kwa jina la The Woman King. Nitakwenda kukuletea visa lakini pia historia, tukiangazia nyanja mbalimbali katika historia. The Woman King bwana ni idea ambayo inaonekana kabisa moja kwa moja ilianza mwaka 1985. Mwaka 1985 bwana Lucas Lewis ambaye alikwenda kuandika historia mojawapo ambayo iliwavutia watu wengi kutoka West Africa. Lakini pia baada ya kuandika historia hiyo, watu wengi walifurahishwa na historia hiyo. Lakini pia mwanadada anayekwenda kwa jina la Violanda alikwenda moja kwa moja kuigiza au kutoa movie ambayo iligharimu mamilioni ya mapesa mpaka kukamilika kwake. Na wengi tunatambua kwa upande wa Afrika tuna teknolojia ambayo ni ya chini sana, kwa hiyo kutafuta teknolojia kubwa ambayo itawafanya watu wa kuelewa moja kwa moja itachukua gharama kubwa. Kwa hiyo The Woman King kwa sasa ni picha ambalo limetengenezwa na linashika namba moja ya ambapo limechukua gharama kubwa kwa milioni nyingi sana zimetumika kulitengeneza picha hilo. Yaani nikimaanisha kwa sasa kwa Afrika nzima The Woman King inashikilia namba moja mpaka sasa kushika ubora mkubwa na watazamaji wengi, lakini pia imechukua tuzo nyingi. The Woman King imechukua tuzo nyingi, lakini pia ni ya kwanza kabisa na iliyofanya vizuri zaidi na ya kisasa zaidi. Violanda alikwenda ambaye kwa jina la uigizaji ametumia hivyo, lakini pia kwa jina la kawaida anaitwa Cinderella, ambapo moja kwa moja leo hii nitakwenda sasa kwa sasa kukuelezea kitu gani ambacho kilipelekea mpaka ufanikishaji wa movie hii. Na kama bado mpaka sasa hujaenda kulitazama picha hili, ni kuombe kabisa moja kwa moja ulitazame, lakini pia utatazama movie review hii mpaka mwisho na utatambua historia nzima tukiangazia vitu mbalimbali ambavyo vilitokea katika series hii. Moja kwa moja hapa ninakwenda kukuelezea kitabu ambacho kiliandikwa historia ambayo kwa sasa imefanyika kwa vitendo, na kitu ambacho kimefanyika watu wengi wamekifurahia, lakini pia kwa sasa ni kitu ambacho kinaonekana live na kitabu na umaarufu wa mzee huyu ambaye kwa sasa ameshafariki dunia, lakini pia kitabu chake bado kimefanya vizuri moja kwa moja mpaka sasa. Nilikwenda kuanza na kitabu. Kitabu kiliandikwa mwaka 1985. Mwaka 1985 kitabu kiliandikwa ambacho kilikuwa kinamuelezea mwanamke na sifa mojawapo kwamba mwanamke anaweza kufanya chochote ambacho mwanaume anaweza. Lakini pia kilikuwa kinatetea haki za wanawake, lakini pia kilikuwa kinaelezea moja kwa moja sifa ya mwanamke. Lakini pia kitu kingine ambacho kilielezewa moja kwa moja ni kwamba mwanamke anaweza kufanya jambo lolote lile hapa duniani. Lakini pia kitabu hicho je, kilijihusisha na mambo gani na kilikwenda kwa jina gani? Kitabu hicho kilikwenda kwa jina la The Woman King, yani kimaanisha mwanamke mfalume, yani mfalume mwanamke, au nikimaanisha mfalume wa kike. Je, kilikuwa kina maana gani moja kwa moja? Na tafsiri nzima ni tafsiri iliyojificha, lakini watu wengi walikwenda kukitafsiri kwa namna ya tofauti. Lakini pia Cinderella ametoa movie ambayo imeonyesha umaarufu, imetoa umaarufu na umeonyesha umahiri mkubwa wa wanawake. Umahiri huu wa wanawake umesababisha kufanya kitu kikubwa sana. Lakini pia nikukumbushe kubonyeza eneo lililoandikwa subscribe na utapata update na movie mpya kila siku. Lakini pia tunaendelea na movie review yetu. Baada ya kuandikwa kitabu hicho cha The Woman King, mfalme ambaye alikuwepo kwa kipindi hicho, aliyekuwa anaongoza kwa kipindi hicho, alikipitisha kitabu kile kama publisher mkubwa, aliandika na kukipitisha kitabu kile kwamba ni kitabu namba moja kilichofanya vizuri, au nikisema kilicho na historia nzuri ambayo inamuelezea mwanamke. Na je, The Woman King ili